Karibu ndani.
Fatu! We Fatu! Soka.
Aya, kababu kakaingia huko chooni, kaka naogopa kwamba mzee anakuja. Kakimbia, mke wangu huku na ng'atwa na sijao. Kakakimbia jikoni. Hivi unasababisha hadi mke wangu anaumwa huko. Kibao kibao kibao. Kakakimbia. Unaona hadi yako amenipiga. Tulia sasa kwa akili zako hizo. Tulia. Kakimbia. Sema mke wangu hata usiwe na hofu. Wewe tenda, wewe nenda ukapike huko jikoni nikuje. Nahitaji hela yangu ya kodi.
Kumekucha tena. Wewe na utu uzima wako unacheza hizi takataka hapa? Alafu yani huko hapo unacheza na wewe ujinga ujinga wako, kule vyombo vimekaa. Si ndio hivyo? Mama, hapa ni kazi iendelee. Hapa kazi Kazi Aya, simama.
Iendelee. iendelee.
Nyenyuka. Ukosha vile vyombo haraka sana. Nasema simama, usinitumbulie macho wewe.
Sawa mama, naenda kuosha.
Naongea haraka pumbavu. Yaani bado tupo unavishikashika hivyo vyombo. Unavipapasa, si ndio hivyo? Eh? Unavipapasa hivyo vyombo. Si ndio hivyo? Unavishikashika nini hapo? Fanya haraka.
Wewe mama, na usinipelekeshe.
Kumekucha tena.
Samehe. Sawa.
Osha vyombo wewe. Mjinga nini? Maswala kunitumbulia macho yako hapo. Hapa nimekwambia kazi iendelee. Sijui umenielewa? Haya, haraka. Babako amekulea kishenzi kishenzi kumbe. Fanya haraka. Nikitoka ndani nikute hivyo vyombo vimeisha. Nataka ukafate mboga gengeni. Sasa nikute bado tu unavikamata kamata hapa fuoni.
Ngoja. Huyu mama kaja tu jana, afu leo analeta ujogoo. Ngoja nitamuonyesha jinsi ya kumfuga. Naona nijui vizuri.
Nikwambie Maiga.
Niambie.
Bwana Maiga.
Niambie.
Mambo yameshatuharibikia. Unajua ile sister yangu tangu siku ile hajarudi
mpaka sasa hivi.
Kama nilivyokuambia, leo asubuhi mwenyekiti amekuja nyumbani ananitafuta. Nilijificha hapa nilipo, sina pa kwenda. Yaani sina pa kwenda sasa hivi, najifikiria sijui niende wapi. Wewe naona una begi wapi?
Mimi naenda. Nitakakofika ni huko huko.
Hebu tulia kwanza nikwambie.
Niambie.
Wewe una maisha mazuri.
Maisha magumu.
Wazazi wako walikuacha vizuri, alafu ukakatalia kwenye nyumba ambayo haina hata mwelekeo. Sasa hivi sijui unawaza nini?
Mimi rafiki yangu Masaganya, wewe Masaganya, wewe nenda, tutakutana pale kwenye kamnyweso, sawa?
Wewe nikwambie kitu Maiga,
Niambie
wewe una kwenu na unakaa unatangatanga.
wapi?
Sinasikiaga kwamba sista yako alienda mjini na hapa ulipo una mwelekeo, unatanga tanga na mabegi.
Hapana, usipende kunilaumu, tukutane kwenye kamnyweso pale, sawa?
Haya, twende chali wangu.
Twende twende.
Nikwambie kitu, mwenyekiti akija ananitafuta usimwambie.
Yaani, mimi
Chonde chonde,
nitamwambia nini?
mimi naenda.
Ah, tukutane pale, sawa?
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso.
Wai. Hey, mimi. Hey! Hey! Kwamba mimi ndo naitwa Kapisi. Fata fata nini? Mba. Taki. Fata fata mimi fata. Fata mimi ndo Kapisi mimi. Mimi ndo Kapisi. Leo nasema hivi, tapiga mtu mimi ndo Kapisi mimi. Kwani kuna mtu ananisumbua? Hakuna mtu akunisumbua mimi. Mimi nasema hakuna.
Maiga,
Hakuna.
Maiga, ni wewe nakufananisha mdogo wangu
Dada. Sasa
eh? Ni wewe?
dada, si unajua shikamoo dada kwanza.
Marahaba mdogo wangu. Marahaba, ujambo?
Sijambo, za huko tokako.
Nzuri. Vipi, mbona sikuelewi mdogo wangu?
Nielewe vipi dada?
Tulikubaliana vipi? Maiga, hivi wewe na akili zako timamu kabisa unakuja kudanganywa eti kuna binti huku? Nikuulize kitu, mmedanganyana huko kwenye malapulapu yenu huko eti kuna binti, mlikuwa mmekubaliana? Ifike stage upate akili, uwe na akili na akili yako ifanye kazi.
Unajua kabisa mdogo wako sina mke. Niliposikia Masaganya na dada yake pale, kaenda naye nikamuona, tukazungumza, lakini aliponyoka akakimbia. Mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Nimekwambia mwenyekiti anatutafuta, ndio maana cheki nimetembea na mabegi.
Nikuulize kitu,
Niulize.
huyo binti ulikuwa umeongea naye? Hapana. Sasa sikiliza, mimi nimetoka zangu huko mjini na kuja kijijini kukufuata, maana simu yako siku zote haipatikani.
Iko hewani. Labda ni mtandao tu.
Sasa nimekuja kukufuata. Je, tunaondoka wote kwenda mjini?
Twende.
Uko tayari?
Haina haja mimi hata kufika huko. Natafutwa.
Kama uko tayari, tunaweza kuondoka,
Twende. Haina haja hata mimi kufika huko, natafutwa dada.
maana mimi mwenyewe nitafurahi sana.
Tena tungekuwa tumeshaenda.
Marhaba mjomba, jambo.
Kwa mjomba. Si jambo.
Habari za nyumbani?
Ni nzuri, karibu.
Mzima.
Mi mzima.
Za siku.
Ni nzuri.
Wadogo zako?
Yaani hawajambo kabisa.
Ah, jamani nafurahi kuwaona. Mmeshakuwa mwanangu, mmeshakuwa mzima, mtu mkubwa, eh?
Mjomba.
Niambie mjomba.
Yaani nimefurahi sana kukuona mjomba wangu.
Yaani mimi sasa ndio nimefurahi zaidi, moyo wangu umefurahi. Mwemwere mwemwere.
Be mama.
Ama unaenda sokoni?
Ndiyo anaingia sokoni.
Baba yako amekupa hela ya kuemea?
Ndiyo ameniachia hela ya kutosha.
Yaani kanunue kila kitu. Alafu uwai, sawa? Mgeni ana njaa, unajua ametoka kijijini.
Sawa mama, nimekuelewa.
Basi wai haraka.
Sawa.
Afanye haraka.
Mjomba.
Na.
Mi naenda sokoni pale. Tunapona.
Ah, pale.
Ni hapo tu karibu.
Ah, sawa. Basi utanikuta.
Nitakukuta, tutaongea mjomba wangu.
Usiwaze.
Haya baadaye.
Haya.
Haya.
Waye.
Haya.
Haya. Tumeshukia hapo hivi. Sijui ndipo unapoenda hapo sokoni.
Hapo.
Hapo ndipo tumeshukia hapo.
Hapo ndo stendi yetu mjomba.
Ah, iko karibu na soko. Haya haya. Tina amekuwa.
Yaani amekuwa hatari, wewe acha tu.
Na kama Tina yuko hivi na wale wadogo zake.
Anajua ameshakuwa watu wakubwa sana, ameshakuwa watu wazima. Leta nikupokee begi.
Haya. Yaani kavuka mgongo. Haya. Tina kaisha kuwa.
Yaani nakwambia ameshakuwa hatari.
Nilimwacha hivi.
Sasa hivi ameshakuwa mama bonge la jina.
Tina sokoni.
Yaani huwezi amini.
Sasa kama Tina yuko.
We Fatu! Fatu! We Fatu! Hivyo wewe una kichaa? Hebu pita kufuata maji huko. Unaniangaliaje hivyo?
Ila wewe mama wewe, tunakoelekea. Haya, endelea.
Kumekucha tena. We Fatu! Wewe! Hivi huyu mtoto ni binadamu kweli huyu? Hanijui. Nitampa kipigo ambacho baba yake atakishangaa. Anabipu. Nitampigia tu. Kwanza ananivuruga tu. Kwanza nimtafute kipenzi changu hapa. Hello. Vipi Adam?
Niambie. Kwa bibi
Oh, kwa bibi. Basi sawa bana, mimi nimekumisi, nahitaji tuonane.
umenimisi?
Yaani hapa nilipokuta siku ile.
Ah, tulipokutania kipindi kile.
Basi poa.
Haya, nimeitikia wito wako. Unasemaje?
Hey, Adamu. Mbona unakuja kwa hasira hivyo mpenzi wangu? Nimekuita mpenzi wangu ili tuzungumze. Mimi nakupenda Adamu, nakupenda. Kwa nini usinielewe? Wewe ndio umesababisha kabisa kwa kupenda kwako, unavyokupenda nimeamua kumwacha yule bwana. Ila naona kama wewe unielewi. Basi naomba tuniambie kama umebadilisha msimamo wako.
Au bado una ule msimamo Adamu? Mimi nakupenda.
Hivi wewe mdada, mbona unanifuatilia sana? Kwani muda mrefu nishakwambia kuwa mimi sikuhitaji. Alafu isitoshe nikiangalia umri wako na wa kwangu hatuendani. Wewe umenizidi sana.
Adamu, usiseme hivyo Adamu, mimi nakupenda. Nakupenda Adamu, acha kusema hivyo jamani. Sio mimi, ni moyo. Moyo ndio nakupenda jamani.
Kiukweli mimi siwezi. Na mambo mengi ya kufanya. Sasa hizi niko chuo. Alafu nikiangalia muda huu, mimi sina muda wa kuoa, kwanza kuoa eti nije nikuoe wewe. Watu mtaani watanichukuliaje? Wewe umenizidi mbali sana, mbali sana. Nataka watu wanioneje?
Adamu, mimi mwenzio nakupenda sana.
Hapana, kiukweli. Siwezi hicho kitu unachokitaka wewe.